Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV, ninakusalimu katika jina zuri la Yesu Kristo Bwana wetu. Nami ninakukaribisha katika kipindi chako ukipendacho cha Jifunze Biblia. Tunaendelea na somo letu la namna ya kutafsiri Biblia, yaani Biblical Hermeneutics. Na hii ni sehemu ya 13 tangu tumeanza kipindi hiki ama somo hili la namna ya kutafsiri Biblia. Kabla hatujasonga mbele, tujiweke mikononi mwa Bwana. Baba yetu Mungu mtakatifu sana, tunasema asante kwa sababu umetuleta pamoja na mtazamaji wangu. Ninaomba ukapate kutuhudumia sasa kwa wakati huu. Hekima ya kweli itokayo kwako juu, Yesu, ikapate kutufunika, maana neno lako ndiyo hekima itokayo kwako juu. Tufundishe, tuwezeshe, ili tuweze kulishika vizuri na tuweze kulifanyia kazi sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na kuamini, amen. Ninakukaribisha tena katika wakati huu. Jina langu naitwa Mchungaji Richard Michael Mmasi, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Unyinga, niko hapa Singida Manispaa, na pia ninapatikana katika mawasiliano unayoyaona kwenye kompyuta yako, kwenye runinga yako, lakini pia waweza kunipata kwa email address richardmmasi@yahoo.com. Pia katika social media waweza kunipata katika Facebook, Instagram, YouTube na TikTok kwa kuandika neno Mchungaji Richard Mmasi. Utapata video nyingi sana za kimafundisho ambazo nimekwisha kuzipakia. Na vile vile katika kipindi chetu cha Sibuka TV waweza kukipata kipindi cha Jifunze Biblia siku za Jumatatu saa 10:30 mpaka saa 11:30 jioni, na siku ya Jumanne ni marudio saa 10:30 mpaka saa 11:30. Hivyo karibu sana katika masaa hayo tuweze kujifunza pamoja vipindi vyetu hivi vizuri. Kumbuka ya kwamba tuko walimu wawili katika kipindi hiki cha Jifunze Biblia. Niko mimi pamoja na bosi wangu principal wa chuo cha Central Zone Bible College ambacho kiko kule Kongwa mkoani Dodoma. Kwa hiyo pia nami ninakukaribisha katika chuo hicho ili uweze kujiunga upate masomo ya theolojia, na mimi pia ni mwalimu pale. Tunahudumu pamoja na huyu Daktari Peter Obala ambaye huwa tunahudumu naye katika kipindi hiki. Kwa hiyo sasa naomba uendelee kushiriki maarifa mazuri yanayopatikana katika TV yako hii pendwa. Na pia waweza kuingia katika YouTube account, ukaenda katika sehemu ile ya kusearch, ukaandika TVSibuka EAGT, na utaweza kupata mafundisho mbalimbali ambayo yamekuwa yakirushwa hapa, yakiwemo mafundisho ya mababa zetu wa imani, askofu wetu Daktari Brown Abel Mwakipesile pamoja na ofisi yake yote. Unaweza kupata vipindi vizuri sana kuanzia asubuhi, mchana, jioni. Vipindi vimepangiliwa katika utaratibu ambao utaweza kukidhi mahitaji ya kiroho ya kizazi hiki katika wakati wetu. Hivyo endelea kufuatilia TV yako hii ya Sibuka. Na tumeendelea kusoma Biblia kama ilivyo ada yetu, na nia na malengo ni kuweza kumaliza Biblia yote, Agano la Kale na Agano Jipya, katika kipindi cha mwaka huu. Hivi leo siku ya tarehe 30 mwezi wa 6 tunaenda sasa Zaburi sura ya 45. Zaburi sura ya 45 katika vitabu vya Agano la Kale inayetufikisha kwamba tumefikia sura 541 ambazo tumekwisha kuzisoma tayari na bado sura tu 388. Hivyo tumetembea asilimia 58.23 tangu tumeanza mafundisho haya. Lakini pia kwa upande wa Agano Jipya tumefikia Wakorinto wa pili sura yake ni ya pili. Waraka wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ya pili, na inatufikisha mpaka sasa tumesoma sura 181 na katika Agano Jipya tumebakiza sura 79 tu.
Huu ni ule mpango wa kusoma sura tatu kwa Agano la Kale na sura moja kwa Agano Jipya. Maana sura zote kwa pamoja Agano la Kale ziko 929 na sura zote Agano Jipya ni 260. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kusonga mbele na tutamaliza pamoja. Wewe ambaye ulipitiwa yumkini na siku tatu, siku tano au wiki nzima hujaweza kupitia Biblia yako, naomba sasa uweze kukimbizana ili tuweze kwenda pamoja, kwa sababu tunaposoma neno la uzima na likakaa kwetu ndipo tutakapofanikiwa sana. Tunaambiwa na maandiko matakatifu, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, ndipo utakapofanikiwa sana. Kwa hiyo Biblia takatifu isiondoke kinywani mwetu, isiondoke kwetu, tuisome tena, na mwaka kesho tutasoma tena kama Mungu akitupa uzima, ili tuweze kuendelea kuliweka neno la Bwana, tuendelee kuliweka neno la Bwana katika maisha yetu na mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuangalie katika kipindi kilichopita, tuliangalia sura ya 3 katika Biblical Hermeneutics na tuliangalia uchambuzi wa maana ya maneno katika lugha ya asili, na tukaangalia hatua tatu ambayo ni uchambuzi wa leksiko, yaani uchambuzi wa maana ya maneno katika lugha ya asili, lakini uchambuzi wa kitheolojia na uchambuzi wa vyanzo vya ziada. Hizi hatua tatu tuliziangalia katika kipindi kilichopita cha wiki iliyopita. Hivyo haya ndio mambo machache tuliyoangalia, na tukasema ya kwamba uchambuzi wa maana ya maneno katika lugha ya asili, hii ni kuchunguza ili kupata maana ya maneno makuu katika Biblia, kwamba tunasoma Biblia tunaangalia yale maneno makuu ambayo ni mizizi yanayobeba maana, alafu tukiisha yapata tunaenda kuangalia tafsiri yake katika lugha asili ambayo ni Kiebrania na Kiyunani. Lakini pia tukasema ya kwamba kwa mujibu wa uchambuzi huu maneno hayo makuu yanapaswa kufahamika na kujulikana maana yake ili kuleta uelewa mpana katika kifungu cha maandiko matakatifu. Kwa hiyo sasa tukiisha jua maana pana au maana halisi ya yale maneno makuu ambayo ni mizizi ya neno, basi tunaweza tukapata maana halisi katika uchambuzi wetu. Kwa hiyo hii ni hatua mojawapo ya uchambuzi wa maana ya maneno katika lugha ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukaangalia uchambuzi wa kitheolojia na tukasema ya kwamba theolojia ni neno linalotokana na maneno mawili. La kwanza ni theos, yaani Mungu, na la pili ni logos, yaani elimu. Na kwa ujumla wake tunasema kwamba ni elimu juu ya Mungu. Kwa hiyo sasa tunaposema uchambuzi wa kitheolojia tunamaanisha ya kwamba katika kifungu kimoja cha maneno ulichokisoma, ili uweze kupata maana kamili, basi ni lazima usome vifungu vinavyoshabihiana na hicho katika Biblia nzima, yaani kwenye sura zingine za kitabu hicho hicho na kwenye pia vitabu vingine katika vitabu 66. Sasa hapo maana yake utakayoipata itakuwa ni ya ujumla, kuweza kujua elimu juu ya Mungu, kwamba Mungu anasemaje kuhusu vipengele vyote vinavyofanana na kipengele hicho unachokisoma. Kwa hiyo ni muhimu sana ile maana utakayoipata katika kifungu hicho husika isitofautiane na maana ambayo itatoka katika vifungu vingine vya maneno katika maeneo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila andiko au kifungu cha maandiko kimo katika mada ambayo inapatikana katika maandiko mengine, kwamba katika Biblia kutakuwa kuna maneno fulani fulani ambayo yenyewe tunayasoma na kisha tukiisha yasoma yanapatikana na mahali pengine katika Biblia hiyo hiyo, na hiyo maana yake pia isitofautiane. Kwa hiyo kila mada ambayo inapatikana katika hicho kifungu ama hilo andiko lililosoma lazima itafananishwa na vifungu vingine vya maandiko mengine vinavyofanana na hiyo vinavyopatikana katika Biblia yote kwa ujumla wake. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaenda hatua ya sita. Hiyo ilikuwa ni hatua ya 4, ya 5 na hii sasa ni ya sita, uchambuzi wa vyanzo vya ziada. Na tukasema ya kwamba kwa kusoma vitabu vingine ambavyo vinaeleza mada unayotafiti, kwamba kupitia kile ambacho umekisoma, kile ambacho umekiona, ukienda kusoma na vitabu vingine ambavyo vimeelezea. Sasa hivi vitabu vingine ni mawazo pia ya watu wengine, jinsi walivyolisoma lile andiko na kulielewa na kulitafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ni vizuri ukasoma kazi za watu wengine, kwa sababu mimi na wewe sio kwamba tunaanza kusoma leo. Biblia imeshasomwa tangu ilipoandikwa, tangu ilipotolewa. Biblia imekuwa ikisomwa na wataalamu wanatheolojia mbalimbali. Sasa na wenyewe mitazamo yao ni ipi? Lazima tuweze kuangalia vyanzo vya ziada. Kwa hiyo je, wengine waliotangulia kusoma andiko hilo wanasemaje? Lazima tuweze kujua maoni yao. Lakini kama umepata maana ya andiko ambayo wengine hawajaona au hawajaona, unapaswa uangalie kwa makini zaidi. Kwa hiyo kama utakuja kwenye Biblia na ukafanya utafiti wako, ukafanya uchambuzi wako, ukaona kwamba mada fulani inatofautiana na maoni ya wengine, ni lazima uiangalie kwa ukaribu zaidi, huku ukimwomba Mungu ili akufunulie zaidi, ili isije kawa wewe ndiwe umepotoka. Bwana Yesu asifiwe. Na basi leo tutaendelea kusonga mbele, tutaangalia kile ambacho kiko mbele yetu, na kile ambacho kiko mbele yetu ni hiki hapa. Bado tuko sura ya 3 na tunaenda kupata maana yake kwetu, yaani tunaenda kuangalia namna ya kupata maana yake kwetu. Kumbuka tulikuwa tuna hatua 6 muhimu sana kwa ajili ya kupata ufafanuzi wa kina au maana ya kina, ujumbe ule ambao tunasema ni exegesis, kupata ufafanuzi wa kina. Sasa baada ya kumaliza hizi hatua zote 6, tumeshapata sasa ufafanuzi wa kina. Sasa tunawezaje kuchukua sisi sasa tufanyie kazi katika karne yetu ya 21? Kitu ambacho kilifanywa karne ya kwanza tumeshakisoma, au kabla ya karne ya kwanza vile vitabu vya Agano la Kale tumeshasoma, tumesha sasa jua maana yake ya kina. Sasa tunawezaje kukitumia katika wakati wetu huu? Maana kuna muda mrefu sana tangu kipindi kile ambacho wenzetu walikula, kipindi kile wenzetu walisoma, kipindi kile wenzetu walisikia, ni muda mrefu sana mpaka leo. Kwa hiyo sasa lazima tuweze kuifinyanga ili tuweze kuileta ili iweze kutufaa na sisi leo, kwamba kupata maana yake kwangu, kupata maana yake kwako hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio tunasema ni hermeneutics. Hermeneutics. Kwa hiyo hatua za kupata maana kwa ajili yetu, yaani ni kama sasa chakula kimepikwa, sasa tunataka tuweze kuona tunakilaje hiki chakula. Chakula kimeshapikwa, kimeshaiva, kiko vizuri, sasa tunakilaje? Hii ndio hatua ya mwisho kabisa, tunasema ya kwamba hermeneutics. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome andiko hili katika Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Kwamba katika andiko hili Paulo anamwandikia mtoto wake Timotheo ambaye alimwacha kwa ajili ya kuangalizia makanisa yaliyokuwa kule Efeso. Anamwambia kwamba jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, kwamba ishi maisha yenye kibali, Mungu akikukubali kabisa. Mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, yani mtendakazi asiyekuwa na sababu ya kuwa na aibu. Kutahayari ni aibu.
Asiyekuwa na sababu ya aibu, ya kupata aibu. Ukilitumia kwa halali neno la kweli. Kwa hiyo sasa katika mazingira haya kutumia kwa halali neno la kweli ni kulifanyia utafsiri uliokuwa sahihi, lakini pia na namna ya kuweza kujua kwamba tunalitumiaje kupata maana yake kwetu, kwamba ili watu wanavyolichukua lile neno waweze kulifanyia kazi iliyo njema, iliyo kamilifu, ambayo itampa Mungu heshima na utukufu, wasilichukue vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna kuyachukua maneno vibaya, kuna kuyatafsiri maneno vibaya, kuna kuchukulia mambo kinyume, na hiyo inakuwa haifai. Badala Biblia ilete amani, ilete furaha, ilete faraja, inaleta shida, inaleta uharibifu, inaleta jambo la lisilofaa katika jamii au katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inapaswa kulitumia kwa halali neno la kweli. Hili neno la Mungu lazima tulichukue katika tahadhari, na ndio maana tunajifunza kipindi hiki kizuri cha Biblical Hermeneutics, namna ya kutafsiri maandiko matakatifu ama namna ya kutafsiri Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sasa tutakwenda kuangalia hatua za kupata maana kwa ajili yetu, na katika hatua hii ni hatua ya mwisho katika ufasiri. Lakini pia baada ya kazi kubwa ya kupata fasiri ya kina, ndipo hii inafuata. Yaani baada ya kupata fasiri ya kina, ile fasiri, zile hatua sita ambazo tumezipitia, ambazo tumesema kwamba kuna hatua ya uchambuzi wa kihistoria na kitamaduni, tumesema kuna uchambuzi wa muktadha, yani context, tumesema hatua ya tatu ni uchambuzi wa maandishi, yani literary, na hatua ya nne ni uchambuzi wa maana ya maneno katika lugha ya asili, yani lexical, na tano ni uchambuzi wa kitheolojia, na sita ni uchambuzi wa vyanzo vya ziada. Ukishapita hatua hizi sita za ufasiri wa kina, ndipo hii hatua inafuata. Bwana Yesu asifiwe. Na hii hatua ya kupata maana ya maandiko kwa ajili yetu. Hii ni hatua ya kupata maana ya maandiko kwa ajili yetu. Yaani sisi sasa tunatumia hichi kitu ambacho tayari kimekwisha kuwa kimeandaliwa. Kwa hiyo ni hatua ya muhimu sana kwangu mimi na wewe, ili tuweze kuwa na imani sahihi, tuweze kuwa na mahali pa kuegamia na pa kushika. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hiyo sasa baada ya kupata fasiri ya kina, yani exegesis, fasiri ya kina, mfasiri ajiulize maswali yafuatayo ili kuhalalisha fasiri iliyopatikana. Kwa hiyo kuna maswali kadhaa ambayo mimi na wewe tutajiuliza, na kupitia haya maswali tutaanza kujua kwamba ni namna gani tunalichukua ili andiko ili kuweza kulitumia. Haya maswali ni ya msingi sana, ni kanuni. Haya maswali ni kanuni. Kwa hiyo kila swali linakutengenezea wewe kanuni ya namna ya kulitumia andiko. Sasa naomba hapa uwe makini ili tuweze kwenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Swali la kwanza ambalo tutajiuliza, je, ni sheria za Agano la Kale? Je, ni sheria za Agano la Kale? Tumeangalia kwamba Agano la Kale katika vile vitabu vya Pentatuki, vile vitabu vya Musa, kuna sheria 613. Zile sheria 613. Je, hizo sheria zinahusiana na Agano la Kale? Kama ni sheria za Agano la Kale ambazo leo hii hatuwezi kuzitumia, basi hatuwezi kuzitumia sisi sasa, hatuwezi kuzila mimi na wewe. Kwa hiyo lazima tuhakikishe ya kwamba kama hichi kitu ni kile kilichopita au kama kimepita lakini kimefanyiwa marekebisho, yale marekebisho ndiyo tunayoyatumia. Kwa hiyo swali la kwanza, je, ni sheria za Agano la Kale? Naomba tuangalie hapa. Kwa mfano hii moja inasema kwamba hatutoi sadaka za kuteketezwa tena. Agano la Kale waliamuriwa na sheria kutoa sadaka za kuteketezwa, na ndio maana tunamuona hata Mfalme Suleiman kabla ya kwenda kujenga hekalu la Mungu ambalo ilikuwa kwamba baba yake Daudi mfalme alijenge lile hekalu, lakini Daudi akazuiwa, akaambiwa kwamba uzao kutoka katika viuno vyako watanijengea mimi hekalu, na badala yake akaja Suleiman. Suleiman tunaambiwa ya kwamba alitoa sadaka, akatoa sadaka za kuteketezwa 1000, yaani kama ilikuwa ni mifugo 1000, yumkini ng'ombe, yumkini mbuzi, lakini walikuwa ni wanyama wa kuteketezwa 1000. Kwa hiyo sadaka za kuteketezwa zamani ziliamriwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii hatuzitoi. Naomba tuangalie katika waraka kwa Waibrania. Waibrania sura yake ni ya 10 mstari wa 8. Ibrania 10:8 mpaka 18. Neno la Mungu linasema hivi: hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka, wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Kwa hiyo Torati iliamua kutoa dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa. Mungu hakupendezwa nazo, japo kwamba alikuwa ameziamuru. Haya ni marekebisho sasa yanavyofanyika. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Kwamba Yesu sasa anakuja na tena anakwambia kwamba niyafanye mapenzi yako. Yesu amekuja kuyafanya mapenzi ya Baba yake, kwamba anaondoa la kwanza ili kusudi asimamishe la pili, anaondoa agano la kale ili asimamishe agano jipya. Na mstari wa 10 anaendelea kusema katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Sasa hapa Yesu ametolewa mwili wake. Yesu ndio maana ya kuteswa, kuumizwa, kupigwa, kuvishwa taji ya miiba, kuchomwa mkuki bavuni, kupigwa misumari pale kwenye msalaba. Yote haya ni ili tuweze kupata utakaso kwa hiyo sadaka ya kujitoa kwake mara moja tu. Ndio maana maandiko matakatifu yanamzungumza Yesu kama mwanakondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Mwanakondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Hii ina maana gani? Kwamba mwanakondoo ndiyo sadaka iliyokuwa ikitolewa kwa ajili ya kuleta utakaso, kwa ajili ya kusafisha dhambi na maovu ya watu waliokuwa wakitenda dhambi katika wakati huo. Lakini Yesu sasa amefanyika kuwa sadaka ambayo imetolewa mara moja tu. Lakini pia na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Haya ni mambo ambayo yalikuwa yakifanyika katika Agano la Kale, kwamba makuhani walikuwa wakifanya ibada na kutoa dhabihu kama ni kondoo, na mwaka kesho atatoa kondoo, na baadaye tena atatoa kondoo, na mwezi ujao kondoo. Lakini tunaambiwa mstari wa 12, lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Kwamba Yesu baada ya kujitoa kuwa dhabihu inayodumu hata milele, baadaye ameenda amekaa mkono wa kuume wa Baba. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Bado anasubiri adui wawekwe wote, na tunaambiwa adui wa mwisho ni kifo. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Kila mtu aliyetakaswa unatakaswa milele na Bwana wetu Yesu Kristo.
Na Roho Mtakatifu naye amshuhudia, kwa maana baada ya kusema, hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika, ndipo anenapo. Anenapo nini? Dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Kwa hiyo sasa Yesu amekuja kuziba nafasi ya zile sadaka za kuteketezwa. Kwa hiyo hakuna kuchinja tena ambapo tunaweza tukafanya ili kuweza kujitakasa na dhambi au ili tuweze kupata kibali fulani mbele za Mungu ili kuweza kufanya marekebisho yoyote. Kwa kifo chake Yesu Kristo alikamilisha kila dhabihu ambayo ingetolewa. Maana ng'ombe zilitolewa, fahari zilitolewa, walitoa hata kondoo, mbuzi, walitoa hata njiwa, walitoa kwa ajili ya kupata kibali. Lakini Yesu alipojitoa ye mwenyewe ameondoa hilo. Kwa hiyo la kale limeondoshwa na tazama jipya limewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuwezi kuangalia tena sheria za Agano la Kale za namna hiyo kama za kuteketeza tena, sadaka za kuteketeza tena. Lakini jambo jingine ambalo liko katika Agano la Kale, hatuteketezi tena, hatutekelezi tena adhabu ya kuua au ya kifo. Hatutekelezi tena adhabu ya kuua au kifo. Hiyo adhabu kwisha. Adhabu hii iliamuriwa na maandiko haya hapa yafuatayo. Kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ya 21 mstari wa 15 mpaka wa 17. Nasema ya kwamba ampigae baba yake au mama yake sharti atauawa. Yeye amwibiaye mtu na kumuuza au akipatikana mkononi mwake sharti atauawa huyo. Yaani yule anayemuiba mtu, yeye amuibaye mtu, mtu anayeiba mtu mwingine na kumuuza au akipatikana mkononi mwake sharti huyo atauawa. Lakini pia yeye amwapizaye baba yake au mama yake sharti atauawa. Kwa hiyo kumbe kulikuwa kuna adhabu ya kuuawa. Kulikuwa kuna adhabu ya kuuawa. Hebu tuangalie na andiko hili hapa jingine kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, nacho kinazungumza Kumbukumbu la Torati 21 mstari wake ni wa 18 mpaka ule wa 21. Neno la Mungu linasemaje? Linasema, mtu akiwa na mwana mkaidi, mshupavu, asiyetii sauti ya baba yake wala sauti ya mama yake, nao wajapomwadhibu hawasikilizi. Sasa huyu ni mjeuri mmoja, ni mkorofi mmoja, tena tunaambiwa shupavu, ana manguvu. Ndipo babaye na mamaye na wamkamate na kumpeleka kwa wazee wa mji wake. Walikuwepo wazee wa mji, wakisha mkamata huyu mtoto wanampeleka kule kwa wazee katika lango la mahali pake. Wawaambie wazee wa mji wake, huyu mwana wetu ni mkaidi, mshupavu, hasikilizi sauti yetu, ni mwasherati, tena ni mlevi. Mtoto amezuiwa, amezuiwa, imeshindikana. Waume wote wa mji wake na wamtupie mawe afe. Ndipo utakavyoondoa uovu katikati yako, na Israeli wote watasikia na kuogopa. Kwa hiyo adhabu ya kuua hata mtoto wako mwenyewe ilikuwa ikitekelezwa, lakini leo hii tunaambiwa kwamba tupendane. Amri mpya Yesu Kristo ametupa, tupendane. Anatuambia kwamba amri kuu nawapa, pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Kwa hiyo tena akaongezea akasema ya kwamba adui mpende na yule anayekuudhi muombee. Kwa hiyo sasa hakuna uadui wowote ambao unaweza kutusababisha sisi kwenda kusababisha mtu auawe, wala hakuna ubaya wowote ambao sisi tunaweza tukaupokea kutoka kwa mtu yeyote na tukatekeleza adhabu ya kifo kwake. Kwa hiyo kila mmoja tutamtakia mema, kila mmoja tutamuombea, hata yule aliyejeuri asiyefaa lazima tutaendelea kumsogeza mbele za Bwana ili yumkini aweze kupata neema, ili aweze kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo je, ni sheria ya Agano la Kale? Bwana Yesu asifiwe. Naam. Swali la pili ambalo tunaweza tukajiuliza, je, linahusika na desturi fulani tu? Yaani kwamba hilo andiko ulilolisoma linahusika na desturi fulani tu? Kama linahusika na desturi ya Kiyahudi, desturi jinsi wanavyofanya mambo yao, maana yako maandiko yanayozungumza katika hali ya mambo yao, basi hilo hatutaweza kulifanyia kazi. Kama linahusika na desturi za Kiyunani, maana lazima tuangalie desturi za watu hao ni za namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tukishajua kwamba hizo desturi ni za namna gani, tunaweza tukajiepusha nazo. Kwa mfano, Wayahudi wenyewe walisalimiana kwa busu, walipigana busu. Leo hii tamaduni zetu haziwezi kuturuhusu sisi kusalimiana kwa busu, japo kwamba maandiko matakatifu yanasema kwamba salimianeni kwa busu takatifu. Na busu, kumbuka kwamba ni salamu ambayo inahusiana na kusogeleana mpaka sehemu za uso, kwenye mashavu ama kwenye ulimi. Je, hilo tunaweza tukalitekelezaje kwetu sisi kwa jamii yetu hii? Sisi tunashikana mikono kwa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuweze kuona kwamba andiko husika linahusiana na desturi fulani tu. Linaweza likawa kwenye maandiko matakatifu, lakini yalikuwa akihusu desturi fulani. Kwa hiyo hatuwezi kuichukua nasi tukaanza kuitekeleza, na wakati sisi kwetu sio desturi. Bwana Yesu asifiwe. Naam. Lakini swali la tatu, je, linakatazwa au limeondolewa katika kweli za Agano Jipya? Kwamba kuna marekebisho yoyote ya ili Agano la Kale yaliyofanyiwa marekebisho katika Agano Jipya? Hilo lazima tuweze kuliangalia. Hebu tuangalie mfano huu kwamba hatufuati tena kanuni za Kiyahudi za vyakula. Wayahudi walipewa kanuni za vyakula kwamba wale vyakula vya aina gani na wasile vyakula vya aina gani. Naomba tuangalie mfano huu mdogo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sura yake ni ya 14 mstari wa 8. Sura ya 14 mstari wa 8, Kumbukumbu la Torati. Neno la Mungu linasema hivi: na nguruwe kwa kuwa amepasuliwa ukwato lakini hacheui, huyu ni najisi kwenu, msile nyama zao wala mizoga yao msiiguse. Kwa hiyo hapa nguruwe alikataliwa kabisa, yaani ilisemekana kwamba nguruwe hafai kwa sababu hacheui. Sasa wakaambiwa kwamba msile nyama yake. Wayahudi walizuiwa kabisa. Lakini pia wakaambiwa hata mkiuona mzoga wa nguruwe mahali msiuguse, kwa sababu kama ukiugusa au ukila umekuwa najisi, umenajisiwa na hiyo nyama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa marekebisho yake yakoje katika Agano Jipya? Naomba tuangalie Injili ya Marko sura ya 7, Marko sura ya 7, mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasema, akawaita makutano tena akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu. Sasa haya hapa ni maneno ya Yesu mwenyewe, na kuna mahali ambapo tumesema katika fasihi kwamba kuna maneno ya Yesu mwenyewe. Sasa Yesu anasema, tunaambiwa kwamba akawaita makutano tena akawaambia nisikieni. Sasa tusikilize vizuri, kama na sisi sasa ndo tuko kwenye huo mkutano, kwa sababu kuna namna ya kuingia kwenye Biblia. Yaani unapotaka kuingia kwenye Biblia ni kusimama kwenye ile nafasi ambayo unatakiwa usimame. Sasa na sisi tunasogea hapo tuweze kumsikiliza Yesu anasemaje, ili lile neno liweze kuwa hai kwetu. Mstari wa 15 akasema, hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimuingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hakuna kitu kilicho nje ya mtu kikimuingia kinamtia unajisi, bali vile ambavyo vinamtoka mtu ndivyo vinavyomtia unajisi. Yesu anazidi kusema ya kwamba mtu akiwa na masikio ya kusikilia na asikie. Hata alipoingia nyumbani ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano. Sasa hapa Yesu baada ya kusema hili neno kwamba hakuna ambacho kilicho nje ya mtu kikimuingia mtu kinamtia unajisi, bali kile kinachomtoka mtu, akawaacha hapo. Sasa wanafunzi wake kwa sababu wana nafasi ya kuendelea kuwa na Yesu, alipoingia nyumbani baada ya kuacha huo mkutano, wakaenda sasa wakamuuliza, hivi Yesu ulikuwa unamaanisha nini pale kwenye ule mfano? Aha. Yesu akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimuingia hakiwezi kumtia unajisi? Kwa sababu hakimuingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe tunaweza tukala, kwa sababu tukila kinatuingia tu mwilini, na tukiisha kula kinaenda kinatokea chooni, sisi tunaendelea kudunda, wala hakijatunajisi kwa namna yoyote ile, bali ni chakula tumeweka mdomoni kisha kimeenda kutokea chooni. Kwa hiyo sasa hakiwezi kututia sisi katika mioyo. Kinachonajisika ni moyo, yaani kinachochafuka ni moyo. Akasema kwa sababu hakimuingii moyoni ila tumboni, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chakula chochote ambacho Mungu ametuumbia wanyama tunakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sheria hizi zimefanyiwa marekebisho, usizichukue kama sehemu ambayo wewe hutataka kuzifanyia na wewe marekebisho. Kweli ziliamriwa, lakini sasa zimefanyiwa maboresho na Master mwenyewe na Yesu mwenyewe, na yeye ndiye aliyekuja kuitimiliza Torati, amekuja kuitimiliza ili vile ambavyo vilikuwa vijakaa vizuri aviweke vizuri. Hivi ingekuwaje kama tungekosa hii nyama jamani? Jinsi ilivyo tamu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini pia swali la nne ambalo tunajiuliza, je, lipo mahali pamoja tu? Yaani hilo andiko ambalo tunalisoma lipo mahali pamoja tu? Hebu tuangalie sasa andiko hili hapa lililoko katika Wakorinto wa kwanza, sura yake ni ya 15 na mstari wake ni wa 29. Neno la Mungu linasema, au je, wenye kubatizwa kwa ajili ya wafu watafanyaje? Kama wafu hawafufuliwi kamwe, kwa nini kubatizwa kwa ajili ya wafu? Hapa Mtume Paulo alikuwa akizungumza, ilikuwa inaonekana kama ni desturi kwa Wakorinto katika kipindi hicho kubatiza watu kwa watu ambao wamekufa, na alikuwa akizungumza katika eneo ambalo walikuwa wakiendelea kufanya jambo hilo. Sasa baadhi ya maoni ya wanatheolojia yanasema kwamba pengine watu walikuwa wakibatizwa kwa majina ya wale watu wafia dini, lakini wafia dini walikuwa wachache katika kipindi hicho. Lakini baadhi ya maoni yanasema ya kwamba pengine andiko hili watu walikuwa wakiwekwa majina yao kwa wale viongozi wa kanisa ambao walikuwa wamekwisha kuondoka, lakini waliongoza vizuri, kwa hiyo wakabatizwa kwa majina yao. Lakini viongozi pia nao walikuwa wachache katika wakati huo. Lakini vyote katika vyote, Alichokuwa anakimaanisha Paulo ni kwamba kuna ufufuo wa wafu, kuna ufufuo wa wafu. Iwe kwamba walikuwa wakifanya kwa desturi hizo katika eneo hilo la Korinto, ama walikuwa hawafanyi kwa namna ambavyo inawezekana. Lakini hili sio andiko la kuchukua sasa na kuanza kusema kwamba sasa ubatizo wetu tuanze kubatiza watu kwa kupitia watakatifu ama kupitia watu waliokufa, yaani kwamba tuwape majina yao. Hapana, haimaanishi hivyo. Ni kwamba desturi zilizokuwa zikiendelea, na ndio maana ili andiko liko moja tu katika Biblia, kwamba sehemu ambapo Paulo alikuwa akifafanua jinsi ya kwamba wafu waliokufa, yani watu waliokufa watakavyofufuliwa na kuletwa tena kuwa wazima na kuhukumiwa ama na kupewa taji zao za ushindi katika maisha yao walivyokuwa katika mwili. Kwa hiyo kuna ufufuo wa wafu, hicho ndo kikubwa alichokuwa anakizungumzia. Lakini hatuwezi sasa kuanza kusema ya kwamba watu wabatizwe kupitia wafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili andiko linapokuwa moja linakuwa katika hali ya kusema ya kwamba hatupaswi kuendelea kulifanyia kazi, hatupaswi kuendelea kulitekeleza, kwa sababu linatakiwa liweze kuwa pote, yani tuweze kulichukulia kitheolojia, kwamba tuangalie na maneno maandiko mengine katika vitabu vingine yanayozungumzia watu kubatizwa kwa majina ya wafu au kubatizwa kwa wafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inaonekana hii ilikuwa ni desturi ya mahali pamoja na ni neno lililotolewa mahali pamoja, lakini Paulo alikuwa akihitaji wajue ya kwamba kuna ufufuo wa wafu, kuna ufufuo wa wafu. Bwana Yesu asifiwe. Swali la tano, je, mwili wa Kristo unagawanyika kwa kiasi kikubwa juu ya kweli yake? Kwamba mwili wa Kristo unagawanyika kwa kiasi kikubwa juu ya kweli yake, yani hiyo fasiri ambayo unaenda kuifanya ili sasa tuweze kuitumia, inaleta mtafaruku, inaleta vita, inaleta uharibifu katika kanisa la Mungu, katika kweli ya Mungu. Hiyo inaweza kuleta mgawanyiko wa kiimani. Kwa hiyo lazima hilo pia nako tuweze kuliangazia kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba tuangalie andiko hili hapa jinsi tunavyoweza kulitafsiri ili lisilete uharibifu au lisilete shida katikati ya mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto ni wa kwanza sura yake ni ya 11 mstari wa 11 mpaka ule wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: walakini si mwanamke pasipo mwanamume, wala si mwanamume pasipo mwanamke katika Bwana. 12 anasema, maana kama mwanamke alitoka katika mwanamume, vile vile mwanamume naye huzaliwa na mwanamke, na vitu vyote asili yake hutoka kwa Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe katika nafsi zenu. Je, inapendeza mwanamke amuombe Mungu asipofunikwa kichwa? Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa inazungumzia kuhusu mwanamke kufunika kichwa ili aweze kumwomba Mungu. Na sasa tunaweza tukaona ya kwamba kama tukianza kuchukua hii kweli, ni kweli kwamba maandiko yanazungumza wazi kabisa kwamba mwanamke afunike kichwa, lakini pia nywele ndefu ziwe ni za mwanamke, mwanaume asiwe na nywele ndefu, kwamba kwake ni aibu. Je, tukichukua hii kweli alafu tukaisisitiza, je, hatuwezi kuharibu mwili wa Kristo? Kwa sababu angalia, wenzetu wa pale Mashariki ya Kati wanafanana na wazungu, wana nywele ndefu, wana nywele nzuri, na wanaume pia Wana nywele ambazo wanaweza wakazikata zikapendeza zikawa nzuri. Kwa hiyo tunaambiwa ya kwamba mwanaume anaweza kunyoa lakini mwanamke anyowi. Lakini sasa hebu niambie ndugu yangu, kama mwanamke yuko hapa Tanzania, nywele zake haziwezi kuwa ndefu, nywele zake ni kipilipili tu kama hiki cha kwangu. Sasa hebu jiulize, je, na yeye naye anatakiwa arefushe nywele zake azivute mpaka ziwe ndefu ndio aweze kumwomba Mungu? Mafundisho haya yanaweza akaleta mkanganyiko. Ndio maana tunaambiwa kwamba je, mwili wa Kristo unagawanyika kwa kiasi kikubwa juu ya kweli yake? Kwa hiyo sasa kuna kweli nyingine ambayo inabidi sasa usiwekee katika hali ya msisitizo wa namna hiyo, bali kama haiathiri chochote, kulingana watu na tamaduni yao na desturi zao, wanaweza wakaendelea kumwabudu Mungu na Mungu akaitika. Ile ni kwa sababu ya jinsi wale walivyo, na ndio maana hapa anazungumza maumbile. Maumbile ya wenzetu, nywele zao ni ndefu. Ukikutana na Muhindi, ukikutana na mzungu, nywele zake ni ndefu, tena ndefu kabisa, zinafika mpaka mgongoni, mpaka kiunoni. Hao kuwa na nywele ni kawaida, ni kama vile kufunika kichwa. Lakini kwenye tamaduni zingine unakuta kwamba hawana nywele ndefu, wanalazimisha. Na hata kama katika kulazimisha huko unajua kabisa huyu hayuko katika hali hiyo. Kwa hiyo sasa kweli hii ukianza kuisisitiza kwa nguvu, kwenye baadhi ya tamaduni inakataa, lakini pia inaweza kaleta mgawanyiko. Unakuta sasa mtu ameenda kanisani kwa mara ya kwanza, amefika tu pale nje ya mlango anaanza kupewa kitambaa, analazimishwa funga kichwani, funga kitambaa. Hapo unaanza kuleta mgawanyiko, huyu mtu anaweza asirudi tena. Kwa hiyo lazima tuangalie kweli zingine zisigawanye mwili wa Kristo. Maadamu iko katika tamaduni zetu, iko katika utaratibu wetu, kuna kweli nyingine hatupaswi kuzitumia, na ndio maana tunasema hermeneutics, kwamba zipo kweli tumeshazifanyia, tumeshafanyia ufafanuzi wa kina, ufafanuzi wa kina, exegesis imeshafanyika, tumeshajua kwamba andiko kweli linasema hivi, lakini linafaa mimi kulila, linafaa mimi kulitumia? Ndio maana inatakiwa tuangalie, je, mwili wa Kristo unagawanyika? Hilo ni la muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu Kristo lazima atukuzwe, Kristo lazima ainuliwe. Hata kama mwanamke ana nywele fupi, hawezi kuwa na nywele ndefu. Huyo mwanamke anapaswa amtukuze Kristo. Lakini ukiangalia hii kweli, sasa hapa tunarudi nyuma, hatuwezi kuila hii, tunaenda kuangalia ile nyingine tunayoweza kuila. Haleluya, amen. Naam, tukiangalia pia kuna maswali muhimu mengine 7. Haya maswali 7 naomba uyashikie vizuri, naomba tuende pamoja, ya kujiuliza ili kupata maana kwa ajili yetu katika maandiko baada ya hatua ya fasiri ya kwanza. Swali la kwanza linauliza hivi: je, kweli hii ni kwa ajili ya watu wote? Hilo lazima ujiulize. Hili ni swali muhimu sana, kwamba kweli ambayo tumeshaipata kwenye exegesis, kwenye tafsiri ya kina, hiyo kweli ni kwa ajili ya watu wote? Kama ni kwa ajili ya watu fulani, basi tunaiacha. Kama ni kwa ajili ya watu wote ikiwemo wewe, basi unaichukua. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, je, ni agizo? Kama ni agizo kwa ajili ya kutekeleza, kwa mfano, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Haya ni maagizo ninayopewa mimi na wewe, ni agizo la kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna agizo jingine linasema hivi, msimwache mwanamke mchawi aishi. Sasa agizo kama hilo, je, ni agizo letu? Kwanza hiyo kweli ni kwa ajili ya watu wote? Hiyo ya kutokumwacha mwanamke mchawi aishi ilikuwa kwa Wayahudi. Je, ni pamoja na mimi? Mimi napaswa nimuombee.
Na ninajua hata uchawi wake hauna kazi kwangu. Uchawi wa mchawi hauna kazi kwangu, maana mimi nimekombolewa. Niko juu ya kila kitu. Tena tunaambiwa na maandiko matakatifu, Bwana akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Ni nani? Ni huyo mchawi atakuwa juu yako? Mchawi ni kipunje kidogo sana. Kwa hiyo hakiwezi kusumbua chochote. Sana sana ni kumwombea ili akombolewe, aache uchawi wake, alete matunguri yake kanisani, tuyachome moto, tuendelee kumtukuza Yesu, maana yeye ni yote katika yote. Kwa hiyo sasa, kama ni agizo, lazima tuweze kulijua. Usianze tena kuleta mapambano, mara unataka kuua mwanamke mchawi, mara unataka kuua mtu mchawi. Hapana. Kwanza utakosea hata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana kuua ni kosa ni kosa kubwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa upaswi kuua. Kwa hiyo kama ni agizo, angalia kwamba ni kwa ajili yetu sisi pia. Kwa hiyo je, ni agizo la kutimiza? Lakini swali la tatu, je, inaweza kuchukuliwaje na utamaduni wetu? Kwamba utamaduni wetu unaweza kulichukuaje hilo jambo kama hilo la nywele ndefu? Utamaduni wetu, yumkini baadhi ya wanawake hawana nywele ndefu. Utamaduni wetu unachukuliaje hilo andiko? Kwa hiyo lazima tuweze kulichukulia vizuri. Cha msingi huyu mwanamke avae vizuri, apendeze, asionyeshe maumbo yake kwa waziwazi sana, lakini ajisitiri. Huyu mwanamke anakaa katika kupendeza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jamii yangu lazima iweze kuchukulia namna hiyo. Lakini pia swali jingine la nne, je, yatupasa kuitenda? Kuna kweli nyingine ambayo iko kwenye Biblia ni ya kuitenda, na unapaswa uifanyie utendaji. Kama ya kupasa kuitenda, hiyo unaitenda mara moja. Na ndio maana wahubiri wote, hata tukisimama madhabahuni, tukisimama kwenye mikutano ya injili huko nje, tunahubiri, tunasema maneno mengi, tunasoma maandiko, lakini pale mwishoni tunamwelekeza mtu yampasayo kufanya. Aache njia zake mbaya, aje kwa Yesu. Aache matendo mabaya, afanye mambo ambayo Bwana ameyaagiza. Aache dhambi zake ili aweze kutenda mambo mema. Kwa hiyo lazima tuweze kujua yanayopaswa kutenda. Kwa hiyo hata mhubiri anavyohubiri pale madhabahuni hawezi kuongea alafu akaacha tu. Pale mwishoni lazima aseme, acha tabia hizi, acha hizi, Mungu amezungumza hivi na hivi. Kwa hiyo ile ya kupasa kuitenda ndio tunayotakiwa kuichukua, na hapo ndio hermeneutics yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Naam, swali la tano. Swali la tano linasema ya kwamba je, inaingiaje na kukubaliana na ufunuo wa Agano Jipya, yaani wokovu katika Yesu Kristo? Yaani inaingiaje na kukubaliana na ufunuo wa Agano Jipya, yaani wokovu katika Kristo? Kwamba hicho kitu ulichoambiwa kinaingiaje? Bwana Yesu asifiwe. Na swali la sita, je, inaweza kukubalika kwenye maandiko mengine na kukubaliana na theolojia ya Biblia? Hili tumeliangalia sana wakati tulivyokuwa tunaangalia uchambuzi wa kitheolojia, kwamba andiko moja unalolisoma lazima liweze kuendana na maandiko mengine katika Biblia nzima yanayozungumza jambo hilo, na tena kwa usahihi huo, na yaendane sasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia jambo la saba na la mwisho, je, itatumikaje kwangu na kwa wale ninaowahudumia? Kwamba mimi ninasoma ili andiko lazima linitengeneze. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, yaani unanikata mimi ninayezungumza na unawakata wale ambao ninawaambia. Unanikata mimi leo ninavyokuhubiria na unakukata wewe unayesikiliza, ili tuweze kusawazika, ili mtu wa Mungu aweze kuwa mtu kamili, amekamilishwa katika kila kazi njema inayotokana na neno la uzima. Kwa hiyo linatumikaje kwangu, lazima nijue namna ya kuwa, lakini pia niweze kuwahudumia wengine.
Kumbuka kwamba mimi kama sijapona siwezi kukuponyesha wewe. Kama mimi ni mzinzi siwezi kukuhubiria wewe usizini, kwa sababu tayari ile jambo linaniuma, linanila mimi, siwezi kuwa na ujasiri wa kulisema. Ndio maana madhaifu ya kuhani hayo ndio yanakuwaga madhaifu ya wale wafuasi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuendelee kujirekebisha. Haya ndio mambo 7 ambayo yanaweza kutusaidia sisi sote tukawa vizuri katika Bwana. Na kwa muhtasari tumeangalia kupata maana yake kwetu, yani hermeneutics, na tumeangalia hatua za kupata maana ya maandiko matakatifu au ile kweli tuliyoipata kwenye exegesis kwetu. Na pia tumeangalia kwamba hii ni hatua ya mwisho katika ufasiri, lakini baada ya kazi kubwa ya kupata fasiri ya kina ndipo hii inafuata. Yaani baada ya kupata ile fasiri ya kina, sisi ndo tunapata hii fasiri. Lakini hii ni hatua ya kupata maana ya maandiko kwa ajili yetu ili tukapate kuweza kuitumia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba kipindi kijacho tutakwenda kuangalia ama kujibu swali ambalo linasema ya kwamba wanawake katika huduma. Andiko letu la msingi tutakaloenda kuliangalia ni Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11 mpaka wa 15, kwamba hatumruhusu mwanamke kufundisha. Hii tutaenda kuisoma na tutaenda kuijibu vizuri, na ndipo ambapo utakwenda kuona kazi ya hiki tulichokifanya. Tutapitia hatua 6 za tafsiri ya kina, alafu tutakuja kwenye hatua ile ya kulileta lile andiko kwetu ili tuweze kulitumia. Usikose kipindi kijacho, kitakuwa ni amazing, kitakuwa kizuri sana. Usiache kuwapo. Ni siku ya Jumatatu na Jumanne saa 10:30 mpaka saa 11:30. Jumatatu na Jumanne itakuwa ni marudio. Bwana Yesu asifiwe. Ninakushukuru sana kwa kuwa pamoja na mimi katika kipindi hiki. Niandikie swali, maoni yako juu ya kipindi hiki, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Basi tutakwenda kumshukuru Mungu tunapoenda kumalizia. Baba yetu Mungu mkuu, asante kwa sababu ya neema ambayo umeifunua kwetu. Ninakubariki. Asante kwa uweza wako kuwapo pamoja nasi na kutuelimisha na kutufahamisha na kuiachilia hekima hii juu yetu wote. Ninakubariki Yesu, neema yako ikapate kuendelea kutufunika na kutuwezesha sisi wajoli wako, ili tukapate kuzidi sana kuyatumia maandiko kwa ajili yetu kwa usahihi, ili tukapate kuwa na imani sahihi katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba haya yote na kuamini. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki.